Shule nyingi za ukanda wa magharibi mwa nchi zilinakili matokeo duni, huku KTN ikibaini kuwa visa vya mimba za mapema, utumizi wa mihadarati na dhana potovu ya jamii kuwa vyanzo vikuu. Mwanahabari wetu Bernard Lusigi na taarifa hiyo kwa kina.
Safari yetu inatufikisha katika kijiji cha Eshibeye, eneo bunge la Lurambi. Hapa tunapatana na Mary Auma ambaye analea mjukuu wa mtoto wake wa kike ambaye alijifungua mwaka jana akifanya mtihani wake wa kidato cha nne. Mwanafunzi huyo alipata alama ya da ondoa huku akitaja umaskini kama chanzo kikuu.
Alikuwa anasoma tu vizuri, kiendelea hivyo kapata mimba. Hiyo mimba alimaliza miezi 2 akarudi kwa shule, akasoma akafanya mtihani. Sasa vile alimaliza akatoka akaenda kutafuta kazi, akaniachia mtoto. Mtoto alikuwa na miezi 9. Hao watoto wako na maneno mengi, pesa ya kulipa hakuna, kupata hata uniform yenyewe sina, kupambana tu ndio upate. Sasa ukikosa wako tu hivyo.
Kilomita chache tunakutana na Selina Weko ambalo sio jina lake rasmi. Alipata ujauzito akiwa kwenye kidato cha tatu na kukalia mtihani wake wa KCSE akijizolea alama ya D. Kulingana na yeye, alipotoshwa huku akiwarai wenzake kuwa makini, kwani anajutia uamuzi wake.
After tukutana na yeye nilikaa miezi 3 sikuwa naona. Sasa nilikaa miezi 3 ndo nikajua mbona sinyeshi. Nikaanza kuona hata nikikula kama hii sijisikii. Nikajua tu niko naye. Naomba tu wasome kwa bidii, wajikaze, wasije wakadanganywa kama mimi.
Mwalimu mkuu wa shule ya upili ya mseto ya Eshibeye, Moses Situma, anasema kutokana na matokeo duni hamna mwanafunzi aliyefuzu chuo kikuu. Aidha, shule yake ilikuwa na wanafunzi sita waliojifungua huku wavulana 14 wakiathiriwa na dawa za kulevya na kupata alama ya E.
We had a mean score of 1.95, which was a drop. And it is something that can easily be explained given that 16, 14 of them only registered for the exam and disappeared. So they were not in school throughout. Majority got E's. Then I had a D minus among them.
Katika shule ya upili ya mseto ya Isokone, tayari mmoja wa watahiniwa wa mwaka huu wa KCSE ana ujauzito na mwaka jana shule hiyo ilirekodi alama ya wastani ya 3.6. Bernard Lusigi, KTN, Kakamega.
Kwingineko, mtazamaji, seneta wa kaunti ya Kisumu